Huduma Namba, yani mahakama tena, pigo kwa serikali. Kasema hii mambo na Huduma Namba inaingilia kati masuala ya siri na information, taarifa kuhusu watu. Mahakama ikasema Huduma Namba, ngojeni kwanza, ulikuwa ushachukua yako kadi ya Huduma Namba?
Nilikuwa sijachukua kwa kweli, nilikuwa bado sijachukua.
Lakini
Watu wamezungumza sana, watu wamezungumza sana na wakasema kwamba Huduma Namba ilikuwa na mambo mengi. Kuna kitu ambacho watu wamesema tena, hicho ndio kitu ambacho nataka tukizungumze kidogo tu. Wakati Huduma Namba inatengenezwa kwamba kuwe na Huduma Namba, pesa kiasi gani ilitumika?
We, hebu nataka kuangalia.
Pesa kiasi gani ilitumika?
Sijui kama ilikuwa 5 billion ama 10 billion, nitaangalia.
5 billion, eh? Mabilioni ya pesa wakati wa kutengeneza Huduma Namba
Yes. Kwa shughuli nzima.
kwa shughuli nzima ya BBI. Sorry, ya Huduma Namba.
Yes.
Wakati wa BBI pia pesa ilitumika.
Yes.
A lot of money.
Yes.
Atea. Danganya toto jinga.
Wapi?
Danganya toto jinga, walohitaji kufanya yao wameshafanya yao.
Nani? What do you mean danganya toto?
Walohitaji kufanya yao wamefanya yao. Kama ilikuwa masuala ya pesa kutumika, walohitaji pesa itumike imetumika.
Toto jinga ni nani?
Toto jinga ni mimi na wewe.
Tulifanyaje?
Tuliambiwa kuna Huduma Namba na tukakimbia tukarejista.
Na si ni sawa zitakuja?
Oh.
Si hizo zishatengenezwa? Na pesa ilitumika, pesa ya umma, na wewe ndio umma.
Oh. Ndio maana nimesema toto jinga ni mimi na wewe, sisi ambao ni umma.
Alafu watu wakaanza kuuliza Melody, pesa zilitumika kwa BBI, pesa zilitumika. Yaani wale ambao wanasema wakuu wa parastatal, sijui ni rais amefanya kinyume, wanakula mshahara, pesa ya umma. Swali likawa, wakati mahakama inaamua hivi, what happens?
What I'm saying, what happens ni hilo hilo swali kwamba walohitaji kutumia pesa, pesa zishatumika. You understand? Kwa wale ambao walikuwa na mikakati ya pesa itumike, pesa ilishatumika.
Kwa hivyo ni hasara tu tunaenda.
What I'm saying is people know what they were doing. Watu wanajua walichokuwa wakikifanya.
So, na haya maamuzi yote ya mahakama, Melody huwa anauliza, mshauri mkuu wa serikali masuala ya sheria ni nani?
Trust me.
Is it that the government haijui haya mambo? Haijui. I think you should have some of the best lawyers kujua kwamba hili litapenya, hili halitapenya, si ndio?
No. They know, the government knows. You think you can have a government ambayo inaongoza taifa ambayo ina hakuna, haiwezi tokea.
Mawakili hohehahe. Kwa hivyo mawakili wa serikali wanajua.
Haiwezi tokea.
Wanajua.
Wanajua, na wacha nikwambie, wanaangalia mpaka wanajua mwisho wa kwisha utakuwaje. Atea, wacha nikwambie, ushaona tunafanya biashara yako unakuwa na ka projection. Unasema baada ya miaka miwili mitatu hii ndio projection yangu. Wao wanaangalia kabisa na wanajua tutaanza hapa, tutafika hapa na tutaimaliza hivi.
So wajingwa ndio
Wajinga ni mimi na wewe walipa ushuru.
toto. Yaani wajinga ni sisi.
Danganya toto jinga, mimi na wewe Atea na wengine wengi na Kawawa hapa pia.
Maamuzi ya mahakama nayo yanaheshimiwa, yanatiliwa maanani.